Wafanyabiashara wa nyama katika soko la Darajani wameiomba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuwapunguzia bei ya ushushaji na ununuzi wa nyama katika machinjio makuu. Akizungumza na EL-BAHSAANY Media Group, mmoja kati ya wafanyabiashara hao, Subuki Pande Subuki, amesema kuwa ni kweli bei ya nyama imepanda na bei wanayonunulia machinjioni ipo juu kuliko bei ya awali. Ameeleza kuwa kupanda kwa bei ya nyama inasababishwa na uingizaji wa bidhaa hiyo sokoni hapo, kwa sababu nyama imekuwa ikitoka nje ya Zanzibar, jambo ambalo limepelekea kupanda kwa bei hiyo.
Kulingana na sisi tunapouziwa. Sisi si wachunga wala vile vile sisi hatuchukui hapa hawa ng'ombe, tunachukua mbali na Zanzibar, na inatokea kwamba sisi tunapouziwa tunauziwa ghali, na sisi lazima tuuze ghali tupate 2000 3000 kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu sisi wenyewe.
Pamoja na hayo, amefahamisha kuwa kila ifikapo siku za sikukuu huwa bei ya nyama hupanda, jambo ambalo huwa lazimu na wao kupandisha bei na kupelekea kuzidi kwa bei hiyo ya nyama na kuwa gharama ya juu kwa wateja wa rejareja.
Tukiuza bei ya kawaida katika siku za sikukuu, basi lazima tutakwenda shoti. Kulingana na kipindi cha sikukuu sisi tunakuwa tunapandishiwa bei. Mfano kitu cha shilingi 5000 basi sisi tuuza shilingi 6000. Ilham kwamba wao wanajua kwamba lazima sisi tutanunua, na wateja wa huku tunajua na wao lazima watanunua. Kwa hiyo na sisi lazima tuipandishe shilingi 1000 au 2000 kwa niaba ya kuwa tuzibe lile pengo la kwenda kuchukulia kule nje au tunapochukulia kwa maeneo ya Tanga na Morogoro. Mahitaji, mimi naamini kwamba ni mahitaji, kwa sababu anayekuuzia anaamini kwamba uhakika wewe utanunua, na mimi unayeniuzia nina uhakika kwamba yule mteja naye atanunua, kwa sababu katika kipindi cha sikukuu kitu chingi kinachohitajika kwa wananchi kasi ni nyama, kwamba hata aliokuwa masikini aliokuwa tajiri anakula nyama.
Hivyo ameiomba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuwawekea takhfifu wauzaji wa jumla wa nyama ili iweze kukidhi mahitaji kwa wananchi na hasa ifikapo msimu wa sikukuu. Yasir Mkubwa, EL-BAHSAANY Media Group.